Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu, mimi ndugu yenu katika imani nimejitokeza hapa, lengo na madhumuni nimekuleteni biashara, na biashara yenyewe lakini ni ya kufanya na Mungu, sio kufanya na watu wenzenu. Biashara yenyewe ni jengo la msikiti liloko nyuma yangu hapa linavyoonekana. Hili jengo limekwama hapo kwa maana ya 200 200 za Waislamu wa eneo hili ambao walijichanga ili kujenga msikiti kwa sababu hawana msikiti katika eneo hili. Na eneo hili hapa tulipo ni katika kijiji cha Iponyanguzu, mtaa wa Bugaka, kata ya Kishiri, katika wilaya yetu ya Nyamagana mkoani Mwanza. Ndugu zangu, tunakuombeni msaada. Pia ajitokeze mtu ambaye anaweza akatusaidia. Tunao msingi wa jengo la imamu pembeni ambao pia tunahitaji apatikane mtu ambaye anaweza akatusaidia kujenga jengo hilo ili imamu aweze kupata mahala pa kuishi na kuendesha ibada na masomo mengine ya kidini katika eneo hili. Lakini vile vile eneo hili pia linazungukwa na maeneo ya watu takriban watatu ambao maeneo yao yameingiliana na eneo la msikiti. Kwa hiyo akipatikana mtu mwenye uwezo akaweza kuwanunua hawa watu ili eneo hili la kituo liwe ni la kutosha zaidi. Kwa mawasiliano zaidi na maelezo zaidi, namba zetu za simu zitapita hapo. Shime alaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Leo tumekutana tena siku mpya na katika mwezi mpya, mwezi wa Safar tarehe 3 leo. Lengo letu ni lile lile, kukumbushana katika mambo ya khairati. Na kabla hatujaendelea, napenda kutoa hesabu ya michango yetu. Mara ya mwisho michango yetu ilikuwa ni milioni 3. Mwenyezi Mungu awajalie wale wote waliochangia vifaa kwa ajili ya kurusha matangazo, na wale ambao hawajachangia basi Mwenyezi Mungu awafikishe. Kiwango chetu bado tuko chini sana, bado tunahitaji msaada wenu, na sio lazima kutoa pesa. Kwa wale ambao wanahitaji kuchangia vifaa, tunaweza tukawarushia aina ya vifaa tunavyovihitaji, kwa sababu vifaa tunavyovitumia ni vya watu binafsi, wanajitolea na upata wakasafiri wakawa na shida. Lakini tukipata vifaa vyetu sisi wenyewe, basi tutaendesha madarasa yetu vizuri. Leo somo letu linazungumzia kuwa ndugu wa sheitani au kuwa kundi la sheitani. Jinsi gani mtu anavyoweza kuwa ni katika kundi la sheitani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Fatiri aya ya 6. Suratul Fatiri aya ya 6, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna shaitana lakum adu, bila shaka, bila wasiwasi wowote, kwa hakika shetani kwenu ninyi ni adui. Shetani ni adui. Fattakhidhuhu aduwa, basi kwa sababu yeye ni adui, mara moja mfanyeni ni adui na yeye. Mara moja mfanyeni ni adui, haraka sana mfanyeni kuwa ni adui. Kwa nini? Kwa sababu shetani ana kanuni. Innama, hakika si jingine lengo lake shetani, innama, hakika si jambo jingine lengo la shetani, yadu hizbahu, anawaita jeshi lake. Yad'u hizbahu, analiita kundi lake, liyakunu min ashabi sa'ir, ili liwe ni katika watu wa motoni. Liyakunu min ashabi sa'ir, ili liwe ni katika watu wa motoni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatueleza wako watu ambao wao huwa ni kundi la sheitani. Sasa tutajuaje kama sisi tumekuwa ni kundi lake? Na tukiwa kundi la sheitani, maana yake tutazilingania nafsi zetu na tutaungana na shetani kuwa ni watu wa motoni. Na'udhu billahi minan nar, tunajilinda na Mwenyezi Mungu kutokana na ghadhabu zake na moto wa Jahannam, amin. Sasa somo letu, jinsi gani utaingia kuwa kundi la shetani, jinsi gani utakuwa ni kundi la shetani, jinsi gani utakuwa ni kundi la shetani. Kinachomfanya mtu aingie katika kundi la shetani ni kitu kimoja, ni kitu kimoja ambacho ni alhawa. Alhawa, alhawa, matamanio. Alhawa, matamanio. Alhawa, kuifata nafsi inavyokupeleka. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza shetani ni adui kwetu, na sisi tunatakiwa, tunaamrishwa tumfate kuwa ni shetani. Kwa nini? Kwa sababu shetani alivyo anawalingania watu waende motoni. Yadiu hizbahu, analiita kundi lake. Sasa utajuaje wewe na mimi kama tumekuwa ni kundi la shetani? Maelezo haya ninayaeleza utayapata katika kitabu kinachoitwa Dhammul Hawa. Dhammul Hawa ni kitabu cha Abdurrahman Jauzi, ni kitabu cha Abdurrahman Jauzi. Ni mtu wa kale kidogo, amefariki katika miaka 500 na kidogo. Abdurrahman Jauzi ni mtu maarufu sana duniani, ni mtu maarufu sana katika dini, ni mpiganaji mzuri sana katika kupigania watu waongoke. Ukipata kitabu hicho Dhammul Hawa, nenda ukurasa wa 54 kwa kitabu changu mimi, ukurasa wa 54 kwa kitabu nilicho nacho. Anaeleza Sheikh Abdurrahman al-Jauzi jinsi gani mtu anaweza akaingia kuwa ni sheitani na akawa kati ya kundi la sheitani. Anasema faidha ghalaba alhawa, zama matamanio yatakapokuwa yamemmiliki mtu, matamanio yatapokuwa yamemmiliki mtu, yani huwezi wewe kuyamiliki matamanio yako, isipokuwa matamanio yako ndiyo yanakumiliki wewe. Ikitokea hivyo, Abdurrahman Jauzi anasema kuna kitu kinachotokea. Cha kwanza, adhlama alqalbu, adhlama alqalbu, moyo wa mtu unakuwa na giza totoro. Moyo wa mtu unakuwa na giza wakati matamanio, wakati matakwa ya nafsi yakikuzidia na kumilikia, yani nafsi inakupeleka vile nafsi inavyotaka, huwezi kuizuia. Na kama Mwenyezi Mungu anavyosema, inna nafsa la ammaratu bisui, nafsi inaamrisha mambo mabaya matupu. Sasa ukishatezwa nguvu na matamanio, azlama alqalbu, moyo unaingia na giza. Fa idha azlama alqalbu hawa, fa idha azlama alqalbu, moyo ukiwa na giza, ikitokea moyo umekuwa na giza, daqa sadru, kifua kinakosa nafasi, kinakuwa finyu. Kifua kinakosa nafasi, kinakuwa ni finyu, hakiwezi kupokea mambo ya khairati. Kwa hiyo moyo ukiwa na giza, daqa sadru, kifua kinakuwa finyu. Na kifua cha mu'min hakitakiwi kiwe finyu, kinatakiwa kiwe kipana. Natakiwa kiwe kipana. Kikiwa kipana kinakuwa kimepata inshirahu. Inakuwa imepata inshirahu. Alam nashrah laka sadrak, man sharaha lilislami sadra, Kifua kinakuwa kipana, lakini kifua kikiwa finyu ni matokeo ya moyo kuwa na giza. Anasema tena Sheikh Abdurrahman Al-Jauzi, wa idha daqa as-sadru, na kifua kikishakuwa finyu, saa al-khuluqu, tabia ya mtu inaharibika, inakuwa tabia mbaya sana. Kifua kinapokuwa kimekuwa finyu, matokeo yanayofuata saa al-khuluqu, tabia ya mtu inakuwa ni mbovu, mbaya sana. Anakuwa mtu huyo hasikii wanavyosema watu wa busara la muadhini wala la mnadi swala, hasikii, haambiliki. Matokeo hayo ya hawa. Anasema tena wa idha saa al-khuluqu, nazama tabia inapokuwa imeharibika ikawa mbaya, tabia ikiharibika ikiwa mbaya, abghadahul khalqu, viumbe wanaanza kumchukia huyo mtu, viumbe wanaanza kumchukia. Wa idha saa al-khuluqu, tabia ya mtu ikiwa mbaya, abghadahul khalqu, viumbe wanaanza kumchukia. Wa idha abghadahu al-khalqu, na viumbe wanapokuwa wanamchukia, abghadahum, na yeye anaanza kuwachukia tena. Na hawa wanamchukia ni viumbe wa kheri. Maana unajua hata watu waovu wana wapenzi wao waovu wenzao. Wanaochukia ni watu wa kheri, malaika wanawachukia, viumbe vya ardhini vinawachukia, viumbe vya mbinguni vya majini vinawachukia, Mwenyezi Mungu anawachukia. Wa idha abghadahum, itakapofika saa anawachukia watu wema, kila wanachomwelekeza anakasirika, kila wanachomkataa chishari anakasirika. Jafahum, huwa anaanza kuwafanyia vitimbi vya kuwadhuru. Jafahum, anaanza kuwafanyia vitimbi vya kuwadhuru. Na hii tusijisikie sisi kwamba ni Waislamu, lakini hata sisi pia wengi wetu ni katika kundi la shetani. Sababu unawachukia watu wengine bila hata sababu yote, unawafanyia watu vitimbi, madhara bila hata sababu yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekunyima, imamu wa msikiti amekunyima wewe kiongozi wa juu kukupa chochote kutoka kwenye sanduku la msikiti, unaanza kumchukia na kumfanyia vitimbi na kadha. Basi ujue wewe umeshakuwa na madhara ya juu. Na anasema wa idha jafahum, na itakapofikia akawatendea mambo maovu, akawa anawafanyia vitimbi, kuwazulia mashtaka kwamba ni magaidi. Unamwona huyo sungusungu, gaidi huyo. Kumbe sungusungu na jambo wewe hamkubaliani nalo, hamkubaliani nale. Unakwenda hivi, unaambiwa uende hivi, hutaki. Wa idha jafahum, ikifikia huyo mtu ambaye anawachukia watu, anawafanyia hila na vitimbi, swara shaitana rajima, huwa tayari kaishafikia levo ya kuwa ni sheitani aliyetengwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuepushe na hivi. Kwa hiyo rudi darasa letu linaanza kwenye suratu Fatir aya ya 7. Inna shaytana lakum aduwwu fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shetani anaita kundi lake. Kwa hiyo kuna kundi la shetani. Kwa hiyo hizi ni tabia. Sasa ukishakuwa na hawa, basi madhambi yote wewe kwako ni rahisi kuyafanya, mpaka utafikia kufanya hayo hiyo hawa kwamba ndiyo Mungu wako. Waman adhlam mimman ittakhadha ilahahu hawahu, Mwenyezi Mungu anasema ni nani dhalimu zaidi ya yule ambaye aliyefanya matamanio yake ndiyo Mungu wake? Kwa hiyo tuangalie, tusiwe tunaishi tukawa Ni kundi la mashaitani, tukajua sisi ni waumini. Na ndio ukisoma ile qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas, kujilinda na shari ya wasiwasi shetani. Shetani gani? Alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi, shetani ambaye huwa anatia mashaka, wasiwasi, vikwazo katika nyoyo za watu. Ni shetani yenyewe minal jinnati wan nas, shetani anatokana na majini na watu. Sasa katika watu ndiyo mtu ambaye anafata hawa, huyo anakuwa anakwenda mpaka anafikia daraja ya kuwa ni sheitana rajim. Nisema kitabu karejee, usiseme sungusungu sasa ameacha kutoa madarisi anaanza kuwakashifu watu. Nimetoa kitabu Dhammul Hawa ukurasa wa 54 wa kitabu changu. Mtunzi ni Abdurrahman Jauzi rahmatullahi alaihi. Kwa somo letu linaishia hapo, jinsi ya kuwa shetani. Hatuseme jinsi ya kuwa shetani kwamba uwe shetani, tunaeleza ni jinsi gani unaweza kujikuta umekuwa ni shetani. Kwa hiyo unakuwa unaabudu, unasali, lakini kumbe umeshakuwa shetani muda mrefu sana. Tunaishiliza hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.